Haleluya!
Amen.
Sifa na utukufu tumrudishie Mungu wa mama mwanzilishi kwa uwezo wake mwingi. Sasa mchezee, maana uzima umepewa, usione haya, maana anastahili, anastahili sifa Mungu wa mwanzilishi. Wastahili, wastahili sifa, wewe ni Mungu, wastahili sifa.
Wastahili, wastahili sifa, wewe ni Mungu, wastahili sifa.
Panda kidogo.
Sema, tazama, mkono wa Mungu au mkono wa Bwana haujapungua hata usiweze kukuokoa, na sikio lake si zito hata lisiweze kukusikia.
The Bible says, behold, the Lord's hand or the Lord's hand is not shortened for it not to save you, and his ear is not heavy that it cannot hear you.
Lakini maovu yako ndiyo yaliyokufarakanisha au yaliyokufarikisha wewe na Mungu wako, hata hataki kusikia.
But your iniquities that have separated you, that have separated you, you from your God, and he doesn't want to hear you.
Wewe unaomba Mungu niokoe, Mungu nisaidie, Mungu niponye.
You are afraid to God to save you. Oh God, save me and help me. Oh God, heal me.
Lakini kumbe ulivyofarakanishwa na mzazi, ulifarakanishwa na huyo Mungu.
But the way you are separated from your parents, you are separated from God.
Maana huyo Mungu ndiye aliyesema mtoto amheshimu baba na mama.
Because it's God who said you should honor your parents.
Ukafarakanishwa kutoka hapo.
And you are separated from that.
Amen.
Amen.
Ukafarakana na Mungu kuanzia hapo.
You're separated from God.
Unataka amani, unataka uzima, unataka kufaulu, huwezi.
You want peace? You want wellness? You want prosperity? You cannot.
Mimi laana hizo zilinifanya sikufaulu.
I got the curse, made me not to be prosperous.
Hata kwa masomo sikufaulu.
I didn't even do well in education.
Kwanza huku kusoma kwenyewe nina vita nako.
I had fights even with the education itself.
Amen.
Amen. I was asking myself, now being educated is a problem.
Najiuliza shida hii, yani kusoma ni shida. Maana huku kwetu milimani hapo tulipokuwa twasoma ni baridi kama barafu.
Because at our hillside, where we used to go to school, it's very cold as ice.
Ukishika nywele hivi kunadondoka maji.
When you touch your hair, it's all wet.
Amen.
Amen.
Ni mbali na kwetu hiyo shule.
It's very far from our home, where the school was.
Chakula ni kile kiporo cha jana.
The food was just the yesterday's food.
Mkipika mboga za maharagwe alafu mzibebe mwende nazo, wakati wa lunch imejaa maji kama ambayo ametiwa na mwanadamu kwa ajili ya hiyo baridi.
When you prepare beans and you carry with it, during the lunch session, it's filled with water. It's as if somebody put it because of the cold.
Amen.
Amen.
Mpaka tuyamwage tena maji ndipo tule.
We had to pour down the water. That's when we eat the beans.
Mboga zile zinazizima kama zimetoka kwa fridge.
The beans is very cold.
Mimi nasema shida hii ni nini?
I was just asking myself, what is all this?
Amen.
Amen.
Hii shida hii ni nini?
What is all this?
Duniani hakuishi watu ambao hawajasoma.
How comes there are no people who stay here who are not educated?
Nina vita na huku kusoma.
I had really fights with the education.
Amen.
Amen.
Nina vita na huku kusoma.
I had fights with the schooling.
Mtu ambaye alifarakanishwa na Mungu, nina vita na hao wazazi.
One who was separated from God. I just had fights with my parents.
Wanatutesa hivi kwa nini?
How comes they're making us suffer?
Hapo ni milima, unang'ang'ana na mlima
You're just going the hilly places until you get to the school.
ndipo ufike hapo shule. Jioni ni mteremko na tunatoka kuchelewa mpaka mkimbie ndio mfike mapema.
In the evening, it's a steep way, and you have to run so that you get early.
Asubuhi mnakimbia na ni mlima, maana saa 2 kamili kengele inapigwa.
In the morning, you have to run because it's hilly, because at 8, the bell rings.
Amen.
Amen.
Mimi kwa ajili ya laana naona nateswa, naona nateswa, naona ni mateso.
Just because of the curse, I thought I'm being made to suffer. I thought I'm being made to suffer. I feel I'm suffering.
Haya yote nikuja nikayasikia hapa kwa Mungu huyu.
All this, I came and heard them in this God.
Elimu hii nikafundishwa, nikajaliwa kuyaelewa, nikatamka kwa kinywa changu, nikasamehewa, nikapona kwa jina la Yesu.
All this education, I was taught, I was enabled to understand, and I said with my utterance, I was forgiven and healed in the name of Jesus.
Amen.
Amen. I was forgiven.
Nikasamehewa.